Karibuni sana, hii ni Baraka1 TV. Na mimi ni ndugu yenu hapa Rajabu Akili Kabonge, the one and only town DJ pia mliko nakurusha haya matangazo. Jamani, tutagusia kuhusiana na bouclage ambayo imefanyika Goma. Goma bouclage imekuwa ni kubwa. M23 wako wanawasaka vijana na wamekamata sasa hivi hawaangalii umri. Wanakamata tu yote ambaye anajua kama huyu ni mwanaume wanabeba. Unaona? Mwanaume tu wanabeba. Habari vile bwana. Na waasi 60 wa Thomas Lubanga wamejisalimisha kwa majeshi ya DRC. Tutazungumzia hizo pointi na nyingine pia nitaingizia huko katikati, utaisikia tu. Asante sana kwa Mama Amida Eva Nyota kutoka Australia. Huyu ni mamangu, ana mtoto pia jina yake Kiza. So mimi ni Rajabu Akili Kiza Kabonga, naye pia na mtoto wake Kiza. Sasa hii ni wa kike. Naambia bwana, nimesikia kwamba ndoa yako mwezi gani mwanangu, niambie. Naambia mwezi wa 9. Sababu ndoa yangu ni mwezi wa 9 hapa. Watu walikuwa wanauliza tarehe, sijui mwezi, ni mwezi wa 9 ndugu yangu, kama bado hujapata invitation yako niambie. Niambie ili tuweze kushughulikiana bwana. Big up sana kwa wote ambao wanaonesha nia ya kusema kwamba wataniunga mkono. Nashukuru sana bwana. Nashukuru sana ndugu zangu. Mashaka Yamba, big up sana. Kizabe Ayeba, nashukuru sana. Eshide Kizenga Tembele, King Sele, asante sana. Biondo Kilamba Mawe, asante sana. Jedone Butoto, Da Irene, asante sana. Lucien, wengine ni wengi sana ambao wako nasikia Baraka1 TV na ambao pia wamepata invitation zao za ndoa mwezi wa 9 hapa. Ndugu yangu pia Pepper Soup, Kitula Simon kutoka South Africa. Na washukuru wote ambao mko mnaendelea kuwa pamoja na sisi. Kwa hiyo tufanye hivyo. Waasi 60 wa Thomas Lubanga. Thomas Lubanga tunamjua, ndio bwana wa kipara huyo. Thomas Lubanga alikuwa mu serikali. Thomas Lubanga akaingia mu kampanye mu Union Sacrée. Thomas Lubanga ti anaenda munichague, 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 banampiga chini, raia banamkataa, hawatamchagua. Anasirika. Anasirika, anatoka mu Union Sacrée. Kama kawaida yake gisa alikuwa supporté na Uganda depuis miaka ya nyuma, anarudia tena ku Baganda, bana créer CRP huku mangambo ya wapi ya Ituri. Thomas Lubanga anasapotiwa na UPDF ya Uganda. Tuko tunaongea hapa leo hivi, Thomas Lubanga yuko Uganda chini ya uangalizi na usimamizi wa Baganda. Naposema Baganda inamaanisha serikali ya Uganda, Yoweri Museveni. Na wale wale wa Uganda ndo tuko nao tena mu UPDF FARDC. Ni kitu na contraire yake. Sasa baada ya operation ya Luboya Nkashama Johnny, gouverneur wa Ituri kusema kwangu sitaki bla bla, wamewapiga kweli kweli, wamewakunguta kweli kweli. Kile kitendo vijana zaidi ya 60 wanasema hapana, tutakufia bure, wanakuja kujisalimisha. Hiyo ni sie tunachoka kubakia mpori, kwa hiyo tunajisalimisha serikali, mtuangalie hapo. Wanakuja na miguu chini, miguu chini, mikono juu, wanaingizwa, wanashughulikiwa ili waweze kuishi maisha mengine tofauti na yale maisha ya msituni. Unajua manipulation iko mingi. Manipulation iko mingi sana mubatu. Batu biko manipule moya ya ajabu. Unaona?
Hii manipulation yenye iko nafanyika mu batu ni kitu kimoja ambacho ndugu zangu tuwe makini sana. Wapolitisien hawana nia njema na sisi. Biko na badanganya, bana badanganya, oh mwingie muarme, mwingie tupigane. Sasa tunapigania nini? Banapatia morali zimoya za hovyo, oh mtapata hiki hiki bongo. Biko napigana ni maposti zabo tu. Embu leo muangalie Bertrand Bisimwa gisi kisha nenepa. Mkiangalie tu kisha kuwa kigosto. Sasa angalia baka huko wenye biko kufro. Eske hamna akili kabisa, mko mnawaza. Ona we mwenye uko kufro. We mwenye maisha yako iko mbele. Mwenzako mwenye maisha yake iko nyuma. Yeye ni mubiru. Ona gisi kinakuwa kinene. Anakula mara tatu, mara nne kwa siku. Anakula jinsi anajisikia saa zote. Weye unakula kwa kungoya program. Maharage yenye mlitia asubuhi mnakula saa 8. Sasa na maharage ile yenye Bitakwira alilitaka na ni kwa wazalendo. Maharage kuna hivyo panda 3 jours. Ewa mimi nasema hivi niliendaga kukambi za wazalendo. Nikamwambia ona maharage yenye balituletea. Maharage inaivya siku tatu. Unaitia lundi, ti mardi, mercredi ndo maharage sasa inaivya. Hapana. Unaona? Maharage kama hiyo ndo wewe unakula. Mwenzako anakula mara tatu kwa siku, mara nne, hata mara tano. Kwa hiyo wanasiasa wako wanatuvuruga sana. Wanasiasa wako wanawadanganya sana. Achaneni kufatana na wanasiasa. Unaingia mgrupe ya arme, unakwambia utapata hiki, ni uongo. Wale wanafanya kwa maslahi yao, wanauisha watu bure. Sawa? Wanauisha watu bure. Leo hii nikwambie siri moja. Hawa wote ambao uko nawasikia, familia zao haziko pale yale maeneo. Wewe mwenye uko unakia pigana na familia zako, wajomba zako, shangazi zako ndo wako yale maeneo. Kisha unapoteza maisha bure kwa mambo moja tu ambayo hayana maana. Kwa hiyo ndio hivyo, vijana wamekuja kujisalimisha, wanasema no, sie tunabitoka masuala ya kupigana. Wamepokelewa. Kitu kingine, bouclage imefanyika Goma. Magaidi wa M23 wametembea katika miji, sehemu mbalimbali. Walianza asubuhi na mapema. Tuanze na waliingia ilikuwa hiyo jana le 6 asubuhi na mapema. FC waliingia mkartie ya Mabanga Sud, komine ya Karisimbi, Ekarisimbi, ambako watu wengi zaidi sana vijana waliweza kukamatwa na kupelekwa. Wanasema kesi sijui wanapelekwa wapi wapi haijulikani, lakini kama mnakumbuka ile yenye Erasto Kahoko wao mkubwa alisema akaseme bashauri de quartier mtusaidie mkamate babiana baingie mwarme. Ndio hii yenye biko nenda banafanya. Ndio hii, hakuna sema ni bouclage ya control, ndio hii ya kwenda nakamata sasa batu kubatia kubabeba. Motifu yabo ni kwamba abo batu wenye banabebewa ni bazalendo na ni ba FDLR. Hiyo ndio motifu ya kwanza imefanyika hapo. Tokea waweze kulancer maoperation ya bouclage muvile ya Goma na territoire ya Nyiragongo, zaidi ya watu 80 ndio inasemekana wamekamatwa huku wakishutumiwa kwa kucollaborate na wazalendo na pia wakiwa ni ba FDLR. Ni selon yebo hapo pa M23. Na pia kwa kukumbusha nyuma tu, operation kama hiyo sio ya kwanza, inafanyika hivyo mara kwa mara Goma pamoja na Bukavu. Bukavu nako pia mambo yameharibika, na yalojiri Bukavu ni watu hivyo hivyo kukamatwa na magaidi wa M23.
Kwa kumalizia, nimalizie na hili swala kwamba kuna kundi ambalo linaitwa Baraka Force ambayo inasemekana iliingia mu M23. Baraka Force selon mahabari mbalimbali kwamba inaitwa Le Front Populaire de Force Baraka, in short Baraka Force, ya kikundi cha bazalendo kutoka Fizi. Mimi sisikia Baraka Force nani wa Fizi. Baraka Force. Oh, balienda Minembwe bagenda ungana na batwigwane ukule na kujiproclamer na kuji autoproclamer ke banaingia mu groupe ya M23 na hivyo kutaka wazalendo wengine waende waungane na wao. Wana evoke vitu kama vitatu hivi: tribalisme, nepotisme pamoja na nini na mauaji. Tribalisme, nepotisme na mauaji. Wanasema ke serikali yetu iko inaua watu, serikali yetu iko inabagua watu. Ndio wanaenda kuungana na ba M23. Lakini msemaji wa wazalendo amesema kwamba taarifa hizi ni za uongo, ni taarifa ambazo zimetengenezwa na ba M23 juu ya kutaka kuyumbisha nini? Kuyumbisha watu opinion. Watu waseme kumbe Babembe nabo biko naenda jiunga na M23. Babembe baingia mu M23. Babembe bui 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 ile bana. Lakini kiukweli kabisa ili swala linakuwa halina uhakika ndani yake. Mimi binafsi sisikiaga force inaitwa Baraka Force. Sisikiaga. Unaona? Sisikiaga Baraka Force mu vile ya Baraka mu territory ya Fizi mu Sud Kivu. Aba Baraka Force batukani ba kwanza. Na hata kama banaenda kule, nasikia kuna mtu anaitwa DM mwenye alifanya hivyo, anajiita bwana DM. Ya kama sikosei DM, kitu kama DM hivi. Unaona? So hichi kitendo kisiwavuruge ndugu zangu. Kisiwavuruge wala kisiwatie pressure. Oh, Babembe banaanza. Achana na wale. Hizo ni habari za uzushi. Sikiza hii.
Malgré tunaona vitu vinafanyika Karale leo vinatulimiza mioyo. Aba watu nia ya aba watu ni kutumaliza Kivu mpaka Bukavu, tuishe ama tutoke tuende kwenye hatujue, kisha walete mbegu zao bazipande kama hamuonaki. Ndio nia yao. Wao wanakuja sasa, wanajua kama waliwaambia bapunguze nombre ya banaume, kisha bapunguze bami ba asili, kisha bapunguze kwa wanamke basomi, kisha maki bapunguze punguze tu, ndio nia yao. Kama mnaona bako banafata batu hivi leo sasa, habaangalie ni bajene bako banafata na bazee banabeba beba. Aba batu hatuna deni yao, hatukubakula kitu, lakini we Mungu wa mbinguni haulalaki. Tunajua ipo siku aba batu watalipa hivi vyote vyenye bako banafanya kukupitia wewe. Juu kama shehe hatuna wa kututetea, tuko na Mungu, tuko na Mungu. Mungu wa mbinguni atasimama na kututetea. Humu hatukose kama tuko penye zambi, ndio hatutakosa mtu mmoja mwaminifu mwenye Mungu atapitia kuna anatusamee, anatutosha kwa hii jaribu, sababu ni jaribu hii, kama mmeona jaribu. Aba watu ni jaribu, wanakia polepole. Kabila alukia polepole, tukampa onere, tukamchagula, tukamfanyia kila kitu, tukampatia majina kama njo beberiko, tukamtandikia vikwembe vyenye babu wetu waliuzaka akavitembea yako mudizwita yake iko naongoza nchi. Anarudia anarudia na kisu, anarudia na mpanga, anarudia na bunduki. Nionyeshako kwa vitu vizuri, ijapo kuwa ngikuyaka mzuri kama vile mtu mwenye aliona kama aliishi na shie, labda tungemchagulaka tena na tunasema kama arudie juu tunaona kama mwenzangu anashindwa, lakini kwa sasa sheria hanayo, alishatuua.
Tunajua
Neno moja tu ni Mungu, na tuna matumaini kama Kabila kabisa bitaisha, bitaisha na nchi haitagabulika. Hata ututese namna gani, hivi vyote viko kudamu yako, biko juu ya damu yako hivi vyote. Mungu wa mbinguni hata kunyamazia kimya. Ulainiwe na wanamke juu na ulizaliwa na mwanamke. Kila mwanamke yote mwenye alizalaka mtoto naye iko kama vile mamako. Ulainiwe kama vile mamako, ulainiwe na wewe.
Na liziba yenye ulinyonyaka ilainiwe, na siku yenye ulizaliwaka ilainiwe, na mikono yenye ilikuzalishaka ilainiwe, na munganga mwenye alikuzalishaka naye mikono yake ilainiwe, na budongo yenye ilizikiwa kama kitofu kyako ilainiwe, na wewe pekee ulainiwe. Kwa hivyo vyote venye unatufanyizia, mimi nasikia unagusa kumioyo ya batu leo kushindwa kwa somba batu hivi huko wabeba watoto yetu wapi na babwana yetu venye ulianza na beba ile wakati ulibabeba wapi? Ulainiwe usiku na mchana, na ulizaliwaka na mwanamke na ile njia yenye ulitokea kama yenye mwanamke wanazalia kama ya ilainiwe, njoo sikie sasa, na mahali kwenye uko natembelea kote kulainiwe, na Mungu akufate na hizi laana Mungu azisikie. Hii niko nasema sasa, na mimi naisema kama mzazi wako, ndio vile juu kila mwanamke yote alitoka mwana ama mtoto.